Ni nini?
Asante. Sisi ndugu yangu alikuja makamu wa rais pale Kipengere, tukapewa idhini kwamba tukashughulikie.
Sogeza microphone.
Asante sana. Alipokuja makamu wa rais pale Kipengere alitoa maagizo ya kutatua mgogoro kati ya Makete na Wanging'ombe katika kata za Mbarache na Mang'oto na Kipengere. Kutokana na hivyo, alipofika waziri wa ardhi haujatatuliwa.
Mgogoro umeshatatuliwa au hujatatuliwa?
Naomba nisikilize mheshimiwa. Kutokana na hiyo kwamba GN za serikali na ramani halisia, alivyokuja waziri wa ardhi aletewa sinema kwa ramani fake ya bandia tofauti na GN na ramani halisia, kwamba GN na ramani halisia kwamba zimekosewa na ramani fake ipo, tuna vielelezo na alitosha na mujibu wa sheria siku ya
Haya, ngoja mkuu wa wilaya, maeneo yako ya mipaka, sogea kwenye microphone. Mgogoro ule wa wilaya upande wa Makete na huku.
Keza swala hilo na kwamba kulikuwa na mgogoro kwenye mipaka ya wilaya mbili, na Mheshimiwa Makamu wa Rais alimwagiza Waziri wa Ardhi kuja kulitatua, na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alikuja akatatua akalimaliza.
Haya, hapo hapo. Mwananchi mpe.
hakumaliza kwa mujibu alivyokuwa amekuja makamu wa rais, waliambia jambo litatuliwe site. Sisi tukatatuliwa kwa njia ya video baada ya kwenda site kusoma coordinates za majira ya nukta. Huo ni utapeli ambao umeibia live live kabisa, kwa sababu tuna document na GN kila kitu tunazo, kwamba baada ya kwenda site waligoma na
Haya, hapo hapo mkuu wa wilaya, mlitatua kwa video badala ya kwenda site. Mpe microphone.
Mheshimiwa Mwenezi, kwanza kulikuwa na timu ya wataalamu iliyotoka wizarani, hakulitatua hivi hivi. Timu ya wataalamu ilifika pale kutoka wizarani pamoja na kamishina wetu wa ardhi wa mkoa, wakaenda site wakalifanyia kazi. Kwa mheshimiwa
Mwananchi anasema mmetatua kwa njia ya video, hamkwenda site, hakuna coordinate, hakuna chochote mlichokifanya. Wewe mlienda?
mimi najua mgogoro uliko kwa sababu nishawahi kwenda.
Kwenye kutatua, wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ulienda eneo la husika?
Mimi nasema ni waziri aliyekuja kutatua mgogoro.
Wewe ulienda?
Mimi sikuenda kwa sababu waziri alituma.
Kwa nini ukwenda wakati ni mgogoro uko kwenye eneo lako?
Sisi tayari mgogoro ulikuwa unashughulikiwa na mkoa.
Ngoja, mkoa wapi? Kwa hiyo nataka mkoa aende, wewe usiende?
Hayo maneno
Eh? Mkuu wa wilaya ulitaka mkuu wa mkoa aende, wewe usiende.
Sisi tulishaushughulikia mgogoro.
Wakati wa kuutatua kwa nini hamkwenda kwa wananchi?
Sisi tulishaenda upande wetu wa Makete.
Wakati wa kutatua mgogoro kwa nini msingeenda wewe na mkoa wako mwenzako wa jirani, mkaitisha mkutano wa hadhara, mkakaa na wananchi, mkawaambia haya, tumefika kwenye eneo. Una kumbukumbu wakati Wizara ya Ardhi inaweka mipaka kwenye eneo la Serengeti? Kwa nini walienda mpaka na mawaziri na kamati ya bunge kuweza kigingi chetu ndio hiki hapa? Kwa nini hamkwenda kufanya hivyo?
Sisi wakuu wa wilaya ya kabla ya waziri kuja.
Mimi siongelee kabla.
Ndio nataka
Ametumwa makamu wa rais, kaambiwa, kaelekeza waziri aje. Waziri kaja, alienda na nani wakati wewe ndio mwenye serikali?
alienda na video.
Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maelekezo ya chama kesho, wewe mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya, kamati ya siasa, nendeni kwenye kijiji kwa wananchi mkawaonyeshe hilo eneo.
Sawa,
Mkuu wa wilaya unanisikia?
nimekusikia.
Wewe mkuu wa wilaya unanisikia? Huyo unanisikia?
ndio nakusikia. Nakusikia.
Nendeni kesho mkafanye mikutano, mkawaonyeshe wananchi ili muondoe haya manunguniko. Kwani kuna dhambi gani? Amekuja waziri, baada ya kuongozana naye mkaite wananchi. Nishawahi kwenda, aliumaliza. Haya, anatafuta nini mwananchi? Ungekuwa umeenda sasa hivi ungejibu, Mheshimiwa Mwenezi, tulienda eneo la tukio, tukaitisha mkutano, kijiji fulani walikuwepo, mwenyekiti wa kijiji fulani na wanakijiji, tukaenda mpaka eneo la tukio, na kwa jirani yangu alikuwepo huyu hapa, ukampa na microphone, kesi ingeisha. Haukwenda, unampa nafasi mwananchi kuonekana ana haki. Kesho.